Naam, mtazamaji hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam, taarifa mbaya kwa wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja, haswa wale ambao waliweza kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023, ni kwamba kwa sasa wataweza kuadhibiwa vikali. Na je, wabunge hao ni kina nani? Andamana nami hadi tamati nikutajie baadhi ya wabunge ambao wameweza kutajwa kwamba ni wasaliti ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Inasemekana kwamba wabunge zaidi ya 20 wa Azimio la Umoja walikataa kufika kwenye bunge la kitaifa hapo siku ya jana kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023, na baadhi ya wabunge ambao wametajwa kuwa wasaliti ni akiwemo yule ambaye ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi, namzungumzia Esther Passaris, yule ambaye ni mbunge wa Lang'ata namzungumzia Felix Oduor almaarufu kama Jalang'o, na pia yule ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki namzungumzia Mheshimiwa Babu Owino. Ni baadhi ya wabunge ambao wametajwa kuwa wasaliti. Ikumbuke kwamba siku ya jana ndio ilikuwa siku ambayo wabunge wa Kenya Kwanza na wa Azimio la Umoja waliweza kufika bungeni na kuweza kujadili mswada wa kifedha mwaka 2023, ambapo mswada huo umeweza kutajwa rasmi hii leo na bajeti ikasomwa hii leo. Na kulingana na wanaazimio la Umoja ni kwamba wabunge hao ambao ni wasaliti wataweza kuadhibiwa na watakuwa wanapokea adhabu kali kutoka kwa chama cha ODM. Kulingana na naye ambaye ni katibu wa chama cha ODM yule ambaye ni Edwin Sifuna, amefunguka na kusema kwamba wabunge wote ambao walikosa kufika kwenye bunge la kitaifa siku ya kesho, siku ya jana ambapo hawakuweza kufika na kupiga ama kupinga mswada wa fedha wataweza kuadhibiwa vikali, na hata wale ambao waliweza kuunga mkono mswada huo pia wataweza kuadhibiwa vikali. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya ambapo baadhi ya wabunge wakiwemo yule ambaye ni Esther Passaris, yule ambaye ni Jalang'o na yule ambaye ni Babu Owino wataweza kuadhibiwa vikali, kwani walisaliti chama cha ODM na vile vile muungano wa Azimio la Umoja.